Jumamosi tulivu kabisa tarehe 11 mwezi wa 4 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko cheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, likipambwa na habari kubwa inayosema GSM yashusha neema mpya Yanga Sports Club, mashabiki kumeremeta, mapato kuongezeka klabuni. Wema asema ex wangu alipagawa na kipara. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema bodi ya ligi yasema corona haijaathiri ratiba VPL. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Lady Jaydee atoboa siri nzito. Ni siri gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Uwazo nasema kujenga uaminifu mbele ya jamii kwa kuzingatia heshima. Luiza Mbutu ashtuka. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na habari nyingine nasema Shamsafodi hataki kuyumbishwa. Habari kamili katika ukurasa wa 14. Na habari nyingine nasema Khadija Kopa amtaja Moses Nnauye. Kwa sababu gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Nandy aibuka na kiatu kipya. Haya bwana. Yanga kuibuka na staili mpya. Staili mpya ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Ni gazeti la Uhuru kweli Daima. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Manara asema bilioni 20 za uwekezaji zinawahusu wanasimba. Jaji Mihayo asema kazi ya kamati yake ilikuwa ni kutafuta mwekezaji basi. Na habari nyingine katika gazeti nasema kiungo huyu ahofia viwango kushuka. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Huyo ni Jonas Mkude. Na baba mzazi wa Rihanna akutwa na corona. Yanga iliwazidi mbinu Simba Machi 8 uwanja wa Taifa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Shishimbi ajifunga miaka miwili Yanga Sports Club. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema likizo ya corona ya mchosha Boko. Na habari nyingine nasema corona yachelewesha mchakato wa mabadiliko Yanga. Mke wa Ruben apata corona. Gazeti la Mtanzania likiwa na habari hizo kubwa. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta ataka ligi kuu iboreshwe. Shwaboy ruksa kwenda Yanga. Nandy amkaribisha Zuchu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Wajumbe bodi Barcelona wajiuzuru. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili. Yanga kuvuna mamilioni kutokea wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenye likisema corona, Karia asema hatima ligi kuu iko serikalini. Mzozo kocha wa Olimpiki wafika patamu. Gazeti la Mwananchi likiwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema silaha mpya kutua Yanga. Ni mshambuliaji hatari kutoka UD Songo ya Msumbiji ambaye anatajwa. Haya. Ni Dar es Salaam Young Africans, Kasim Ayota Simba ya 2003. Chelsea ajitosa kumsajili Chilwell. Na gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti, gazeti maalum kabisa au mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Simba Yanga. Simba Yanga kitanuka kwa huyu jamaa. Yanga wapania kulipa kisasi cha Luis. Na habari nyingine nasema ndani some Edo Kashasha. Klasi mpya mzuka Mwakinyo. Na habari nyingine nasema TFF asema ligi kuu ifutwe. Dili za Ole Arteta njia panda. Na habari nyingine nasema watano wapya Simba wanastua. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanaspoti, na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema kiboko yao. Hapa ipo Iwenga na mzee Ferguson hapa. Tetesa masaa juu katika ukurasa wa 5, msijisumbue. Rivaldo kasema Messi Barcelona ndio kafika. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mwisho kiboko yao hapa. Shearer, Ian Wright wataja makocha bora wa muda wote ligi kuu England.
Na gazeti Bingwa lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema mambo yanazidi kunoga Yanga. GSM waingia mkataba mpya msimu ujao kuwa wa kipekee Jangwani. Kushushwa mashine za nguvu, Morrison kama anamsukuma mlevi. Na Klopp atamba River watatumia pesa nyingi kusajili. Simba wapewa ujumbe babu kubwa, wadokezwa kinachoendelea kwa mastaa wao. Ni gazeti la Bingwa katika ukurasa wake wa mbele likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Na gazeti Championi Jumamosi ya leo linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga kumenoga, GSM wasaini mkataba mwingine mpya Yanga. Ajibu mkali kuliko Morrison ila mvivu tu. Na habari nyingine nasema ajibu mkali kuliko Morrison ila mvivu tu. Beki Mtibwa Sugar ajipeleka Simba. Na habari nyingine nasema fanya hivi kujikinga na corona. Hii ni elimu juu ya corona. Habari nyingine nasema Waarabu wamfuata Molinga, Mbelgiji afunguka. Unaambiwa kuwa baada ya GSM kusaini mkataba mpya Yanga, basi washindwe wenyewe wa ubingwa msimu ujao. Shishimbi asema Shishimbi Morrison wawekewa mtego Yanga. Ni mtego gani huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Basi Championi ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi. Basi kabla tujaondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ni ya Mzee Baba katika gazeti la Mtanzania. Mzee Baba bwana hapa amekutana na jamaa yake. Huyu jamaa Mzee Baba anamwambiaje? Aisee, kumbe jeni wa pale mtani kwenu amekufa. Jamaa anasema, sema kweli. Basi Mzee Baba anaendelea anasema, hizi taarifa ameniletea mdogo wake yule wa mwisho. Jamaa anasema, du, leo asubuhi ameniambia eti Jeni kafa kaoza. Jamaa akasema, unavuta? Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ikiwa ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana hapa yuko na mke wake, lakini ametoka manundu ya kutosha. Basi mke wake anamwambiaje? Una haya, umefumaniwa mchana huu. Basi Wakudata anasema, tumia tafsida basi, anambembeleza mke wake. Mke wake anasema, tafsida ya fumanizi ni ipi? Basi Wakudata anasema, kupata kwa penzi. Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 4 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumamosi njema.